Hello family, welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is Delak Mom Deborah Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. If you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. I'm going to write my number here so that after every live show, people will know my number so that you will not be scammed. There's a scammer who has come and is using my name. So this is my number, 0727846930. That is my number. So niko hapa hivi, nimekuja kufanya show yetu ya kawaida na nataka kuongelelea kesi ya huyu Mkenya ambaye alikuwa analazimishwa kuzalisha mwenzake Saudi Arabia. I'm just sharing this because I'm passing information. If you missed the video, I've shared the link already. I think I did this video the last 2 weeks, but sikupata chance ya kukuja live. Sasa nataka kuongelelea hii story. That lady, she came on my TikTok and commented something like, mimi nilazimishwa kuzalisha Mkenya mwenzangu ambaye anatoka Coast, na sikuwa najua, ilibidi nikamzalisha hadi mtoto akatoka. So nikamwambia, give us the information. Watu walikujia chai hapo hivyo wakasema tupatie information yote tujue what happened, ilikuwaje, what happened. So this is what I'm sharing and I know inaweza guza mtu mmoja ama wawili. Kuna wenye wameguzwa na watakuwa wamenyamaza, watajinyamazia, but this is what happens. So kuna hao vijana wa bosses. Unapata kuna mtu kwa hiyo nyumba, mama kuna vijana wake, na yeye au vijana kutumia wafanyikazi sio big deal, because after hiyo story tulielezwa tukajua what happened. Nyanchera Mogaka, I'm seeing you. So huyu msichana alishika mimba ya mtoto wa tajiri wake, akalea mimba mpaka miezi 9. So kuna vile au wamama wanaongea na vijana wao wakitaka kutumia mfanyikazi wao, na mama atakuwa anajua, lakini atajifanya hajui. Kuna wamama wenye wanaweza kubali vijana wao wakutumie vibaya, ama kuna wenye wanalazimishiwa walale na wale watoto wenye ni special. But sasa in this case huyu kijana alikuwa sawa, alikuwa anafanya mapenzi na huyu mfanyikazi, akashika mimba, akalea mimba hadi 9 months. Hi, hi Alam. So sasa vile huyu alikuja, ndiye alikuwa mgeni, alikuwa amemaliza 2 months, akaambiwa azalishe huyu msichana. Hakuna option because wanaogopa kupeleka mtu hospitali. Ukipeleka mtu hospitali na ipatikane umezalishwa na mtu wa pale, itakuwa shida kubwa, hata wao wenyewe watashikwa. So walitaka kutafuta njia ya kumaliza hii kesi wakiwa kwa hiyo nyumba yao. So ule mama aliita sister yake, ule kijana pia alikuwa pale. Huyu Mkenya akaambiwa utamzalisha. Lidamo was high. So akamzalisha, akazalisha mtoto, akazalisha. Imagine yeye alikuwa anatuambia hajui. By the way, you can follow the story. Unaweza ona huyu msichana because I've tagged her. Unaweza enda ufuatilie hiyo story because alituelezea story yote na nikasema ni vizuri if I can share this with the Luck Mom family. So wakazalisha mtoto vizuri. Nao Mnyanchara, I'm seeing you, Lina Timola, I'm seeing you. Wale wamama wakachukua yule mtoto wakafinyia kwa pillow ndani, wakafinyia kwa pillow ndani, ule mtoto akakufa. So vile ule mtoto aliaga, yule kijana alipelekwa kuenda kuishi kwa sister yake. Juu unajua huyu alikuwa mgeni hapa ndani. Na tulimuuliza ulilipwa? Akasema yeye alilipwa. Though hakusema alilipwa pesa ngapi, but alilipwa na yeye bado anaendelea kufanya kazi kwa hiyo nyumba, lakini yule msichana alikatiwa ticket akasafirishwa the following day. Akasafirishwa. Huyo dem saizi ako Katari anafanya kazi. So ninataka kuambia watu, kuna wale watu, kuna mabosses hauwezi jua. Ndio nilikuwa naambia watu wetu, by the way, we need to pray. Kuna vitu zingine zinafanyika, wao unaweza fikiria maybe wao wanajua sababu yenye walingoja hadi ule mtoto akazaliwa na wakamfinya. Na mpaka ule msichana anaeleza akikumbuka tu msichana, hata ule msichana mama mtoto alikuwa pale, msichana wake akifinyiwa the other room, mtoto wake akifinyiwa the other room, na hivyo ndio huyo mtoto alikufa. So wakasema ati wamepeleka kwenda kuzika.
Then huyo kijana akasafirishwa akaenda kwa sister ya mama yake, akaenda kuishi huko. Though hajawahi kurudi bado. Juu huyo msichana alisema huyo kijana bado hajarudi kwa hiyo nyumba. So anakaa kwa sister ya mama yake. Nataka kuambia watu, unaweza kuwa wewe ni mgeni, ndio umesafiri kwenda Saudi Arabia mara ya kwanza. Kuna nyumba kama hizo, kuna nyumba kama hizo, mama unapata wanajuana na kijana wake. Wanaweza fanya vitu zenye wewe huwezi amini. Maybe walikuwa wanataka damu ya mtoto. Huwezi jua. Imagine huyo msichana alibeba hiyo miezi yote. Na anajua maybe she might be watching this video, huyo mwenye ako Qatar, mama ya huyo mtoto. Najua hiyo ni kitu traumatizing sana. But watu wanafaa kujiheshimu. Watu wanafaa kujiheshimu. Ikiwa umeenda kufanya kazi kama housemaid, stick to your lane as a maid. Wewe ni maid wa kawaida, wewe ni maid wa ndani wa kufanya zile kazi zimekupeleka pale, because watu wengine wanaenda wana change role, mnatumika kupeana sacrifices zenye hazieleweki. So mtu unaweza ona mtu anakupenda na mama yake hana shida, because nilikuwa naona hata wengine wanasema, "Mimi tutafunga harusi, sijui tutafanya nini." Ukienda kuangalia mtu unashangaa, wa. Unajua hao watu wanaoana ma cousins. Are you their cousin? Are you related? Na ukijua huyu mtu mwenye anachukua mtoto wako na anafinya ukiwa pale, huyo mtu anakupenda kweli? Because walikuwa wanajua kenye wanafanya. So sometimes kuna vitu zingine zina happen, watu hawaelewi ni nini inaendelea. Mtu unashangaa, mbona huyu kijana ananitongoza, tunakaa na yeye, hata mama yake anajua. Uko tu umefurahia tu, ati mama yake haulizi kitu chochote, tumependana. Unaanza kujicomfort. Kuna Waarabu nimeona wameoa Wakenya, wanaishi vizuri, wamewanunulia nyumba, wanakaa vizuri, wamewarentishia nyumba, wanakaa vizuri. At the back of your mind hujui ni nini inaendelea. Watu wengine wao wanaendelea kufanya biashara na wewe, wanataka sacrifice ya mtoto mdogo mwenye hana hatia. Wewe uko pale unasema tu wananipenda, naona tu mimi sina shida, sina shida na wao, wananipenda hata kama tuko na huyo kijana. Hata kuna wamama wenye wanaambia bwana zao aende kwa maid tu. Huwezi jua wanataka nini, but ni vizuri, I'm just sounding a warning to my fellow sisters wenye wanafanya kazi Gulf. Kuna vitu zenye zinafanyika huwezi elewa. Mama anaweza kubali tu uende ulale na huyo bwana yake. Hujui wanataka nini, hujui wanataka kutoa nini kwa mwili yako. Hujui wanataka kutoa nini kwa mwili yako, hata kama ni makamasi yako wanataka. Huwezi elewa. Wewe uko pale enda safari na anakuacha na bwana yake. If you are hearing me, just say hi because, yeah, kama unanisikiza, just say hi. So nataka kuambia watu, kuna watu hata unaweza ona mama anapenda, anataka tu ulale na bwana yake, hana shida, hana shida na wewe. Unapata bwana, bibi ndio huyo anang'ang'ana na driver, na wewe anataka ung'ang'ane na bwana yake. Wanajuana because wanajua kenye wanataka. So saa zingine unaweza jipata kwa hiyo situation. Naomi Nyanchera, thank you. So unaweza jipata kwa hiyo situation na ushinde umechanganyikiwa. Anakwambia hakuna shida, but wao wanataka ukue tu gala. Unakuwa gala, unakuwa store, unakuwa store ya kubeba mtoto, uwape damu yenye haina hatia, wafanyie vile wanataka, watajirike vile wanapenda. So sio kila tajiri anataka mfanyikazi. Wengine wanataka gala ya kubeba sacrifice. Na nikiambia watu hivi, watu waseme, "Ah, like mama, unapenda kutishia watu, unapenda kuogopesha watu." I'm just passing information across. Najaribu kupitisha hii information because inapata watu wengine, inaweza kupata wewe, inaweza pata jirani yako, inaweza pata relative wako, but this is an open ground, we just want to share. Because yule msichana nilifuata hiyo story vile alitueleza. Unajua tena ukipost kitu TikTok na uone mtu amerudi akaelezea hiyo story yote vile ilikuwa, at least inakufanya you gather some information. Because huyo ndio nilikuwa nawaambia watu, ukishika mimba ya mtoto wa tajiri ama huyo bosi wako, hakuna vile Unaweza safiri na huyo mtoto. Hiyo unafaa kujua hivyo. Iwe tu ujue tu, ujue tu hivyo, usikubali kutumika kama ghala. Zame Sonja anasema huwa makubwa madogo yana nafuu, ila yote Mungu tusaidie sisi waja wako. Amen. Lucy Mwanki, hi. How are you, Lucy? Mama Kevi, hi. So, Queen, hi. Digdo, hello, how are you? How is Riyadh? So, ndio nataka kuambia watu usikubali kutumika kama mtungi. Mtu anakuweka kama store, kama ghala ya kuweka mahindi, siku ya kutoa huko utolewe. So, wanakutumia kama store. If they can't get what they want from you, hawataki kuachana na wewe. Unafika tu kwa nyumba ya mtu anakuangalia hivi, anaona kama, unaona anaanza kufanya ukuwe rafiki yake. Na tena hii mambo ndio tulikuwa tunaongea, usijifanye ati wewe unapendana na tajiri wako sana. Kuna matajiri watakupenda kwa sababu wanajua at the end of the day wewe ni wa msaada mkubwa kwao. Maureen anasema anaita rafiki yake kuja tusikize mawaidha. Thank you. Faith Kerubo, how are you? Sharon Mwebi, hi mom. Hi. So nataka kukuambia, unaweza ona tajiri anakupenda, anakuletea tu zawadi, anakuletea vitu mzuri, but usiende ukajisahau. Ni vizuri tajiri kukupenda, ni sawa, lakini usiende ukajisahau kabisa, uone sasa umefika. Because wanatafuta, unajua mtu mwenye amekuwa rafiki yako, hata wewe unaogopa kumkasirisha. So ile time yenye anataka ile kitu atataka kwako itakuwa rahisi kwa sababu tayari mumezoeana. You just forget that hukuenda kufanya kazi, ulienda kukuwa rafiki ya Waiguru wako, ulienda kupendana na watoto wa hiyo nyumba without knowing kuwa unaweza tumika kama ghala. Wewe unaona tu mambo iko mazuri kwa sababu hiyo msichana vile walikuwa wanaongea na huyo msichana mwenye alimzalisha, alisema wao wamekuwa wakimtreat vizuri all through. Hata vile alikuwa na mimba, hakuna mtu alikuwa anamgombanisha, hakuna kitu yenye ilifanyika kwa hiyo nyumba. Wao walimtreat vizuri mpaka the last minute. Sasa shida ni sasa wakati wa kujifungua, ndio maana walitafuta mfanyikazi akuje haraka kwa hiyo nyumba kabla huyo msichana hajajifungua, because they were very sure hawangempeleka hospitali. That is against Saudi law. So wakamwambia sasa, zalisha huyu msichana. Na akasema sasa, hata vile alikuwa anatuambia aliogopa juu aliona sasa hakuna kitu atafanya. Yeye mwenyewe hajai kuzalisha maisha yake yote, but aliambiwa you have to make sure umemzalisha. Akakuwa midwife from nowhere. Akazalisha huyo msichana, wakachukua mtoto, wakaenda wakanyongea the other room. The following day msichana akapandishwa ndege. Sasa mtu mwenye amezaa unapandishwa ndege, sijui alifika aje, but I think ilikuwa ni story yenye huyo msichana aliona tunaenda kuisoma sisi pia. So watu wengine usijikubali kuanza kufanya mapenzi na mtoto wa tajiri wako wala tajiri yako, kwa sababu huwezi jua their intentions. Wanaweza kuwa wanakutreat vizuri, lakini huwezi jua the end result. Milka wa Kisii anasema, "Hello Lucky Mom, hope you are doing well. Greetings from Milka." We Milka, mambo. Rhoda Bulimo, hi. Really? Yeah, it happened. It's a true story, by the way. You can just follow the link. Muone huyo msichana vile anaitwa, anaitwa Naomi mwenye alikuwa anapeana hiyo story. You go there to that video, uone alielezea hadi mwisho. Because nilitaka kufuatilia because I wanted to combine that story. I just share it with the Lucky Mom family so that watu wajue unaweza kutumika kama ghala. Unaweza ona unafanya mapenzi na huyu kijana, hakuna mtu ako na haja na wewe, anakutreat vizuri, wanakuletea kila kitu unataka, but finally wanajua we ni ghala na utawafanya tajiri zaidi. Maybe penye wako wanaitishwa tu mtoto mdogo mwenye hana hatia, wanataka damu ya mtoto fresh. So wewe uko pale unakula vizuri, unatreatiwa vizuri, mambo iko kawaida. Ile siku ya mwisho ndio unaonyeshwa true colors, na huwezi kutoka na mtoto wa Mwarabu kwa nyumba yake. That one don't forget. So ni vizuri ujiheshimu, uchape kazi kama mbochi wa kawaida. Wacheni kwenda pale uanze kujifanya umekuwa mtoto wa boss. Aje sasa? Catherine, hi mama, how are you, Catherine? Usijifanye mtoto wa tajiri, usijifanye Waiguru, wewe ni maid, stick to your lane, osha vyombo, safisha choo, shika mtoto, pika chakula ikiwezekana, maliza contract yako, rudi nyumbani, ona watoto wako, ona mzee wako, kama huna tafuta. Jacqueline anasema hello, hiyo story imeniguza mahali. Is a true story. Is a true story, by the way. Na that is why nimesema wacha ni share na watu The Luck Mom family. I know whoever is following me, you are gaining something. Christine Odhiambo anasema, "Hey dear, I miss you, uko aje?" Niko mzima, niko mzima kabisa. By the way, kuna mtu ameanza kutengeneza page fake, anajiita Luck Mom. Anasema anakaa Riyadh, anakembosha watu, sijui ako na kazi Dubai. I'm not the one. Hiyo nao mnafaa kujua, nitakuwa nawakumbusha like every day. Mimi ninakuanga tu hapa hivi. Mimi nakuanga tu hapa hivi. Usiponipata kwa mtandao utanipata sokoni. Hivyo tu. Sifanyi biashara ya kupeleka wasichana Gulf mahali popote. Usidanganywe, usidanganywe. So Violet Nasimiyu anasema, "Hi mom, wengine hawasikii, but these things happen." They do. They do. Aisha Makupa anasema, "Hello Mom Debra. Hi, how are you?" So hii kitu inafanyika. It is there. It happened to that lady. Unaweza kufuata. You can follow me on my TikTok, The Luck Mom Debra Nyanchoka. Ama the moment you go to that story, because utaona huyo msichana nimemtag hapo. Then utafuata hiyo story uone vile ilianza. Ilianzia wapi? You will learn, you will understand. Now, and I just want to tell you kuwa we're having our new pack up page. I'm going to share the link after this, so that kuna watu wanajaribu kutamba na hii page. In case tukipoteza, at least tuwe tuko na pack up yetu. So I'm going to share the link after the show. Ukisikia, you can follow, because saa zingine unaweza kuja kukosa, ushangae Luck Mom aliendanga wapi. Maybe hii page ni kama wanajaribu kupigana na hii page. But before we lose it, we have also created our pack up page. You can go there and you follow it. I'm going to share the link. Dorothy Dori anasema, "Hi kamama, I miss you." I miss you too. But now I'm back, by the way, full time. Niko hapa full time. Niko hapa, lazima siku haitaisha kama sijakuja live. Caroline Ogoma anasema, "Hi mom, great job, God bless you." Thank you. Mili Miliano anasema, "Hi Debra." Hi. So I just want to tell you, ninauza mchele grade 1. I deal with grade 1 peke yake ya TZ, hiyo original, iko na sweet aroma, hakuna vumbi, hakuna mawe. You can just promote me. I've already given out my number. Kama unataka, we just do free delivery countrywide. I'm sharing my number in case you want to reach me out. Just reach me out through this number. Deborah Nyanchoka, 0727 846 930. That is my number. Kama unataka mchele, you can make your order. And then I just want to share our link to our new page. Hii page yetu watu wanajaribu kucheza nayo. We don't know if we can lose it, but meanwhile we need to have a backup account because I don't want to lose the Luck Mom family siku moja like wa. Yes, watching from my small village, Ziwa. Thank you, thank you, Lilian. Linet Imole anasema, "Oh my God, protect our sisters." Yes, we need to pray God to protect our sisters, but also our sisters, as sisters, we also need to protect ourselves. We need to respect ourselves and remember what took us there. Lazima ujue, unajiuliza kwanza ni nini ilikupeleka pale. Ukishajua, the moment you answer that question, hautakuwa na shida tena. Ukijiuliza ni nini imenileta hapa, nimekuja kufanya kazi juu maybe niliachwa na watoto nikahangaika, nimekuja kutafutia watoto. So long as unajua kitu ilikupeleka Gulf, hakuna siku utakubali kusikiza tena vumbi yenye inaingia kwa masikio yako iende kucontaminate ubongo wako. So long as you know kitu ilikupeleka. So I just want to share this link. You can follow to our new page. This is our pack up page. Unaweza amka maybe useme unataka kuwatch Luck Mom ama Luck Mom aliendanga wapi. Hii page watu wameanza kuichezea sana. Mmeona scammers wanaanza kujiita hivi. So I've shared a link to our new page. You can just follow that link. Join that link. You join our new group. It is a pack up group. It is a pack up page. At least tuweze tusipoteze kila kitu. So lazima tukuwe na pack up ndio tuweze kusaidiana. So I just want to thank you so much, the Luck Mom family. I love you so much. Nyinyi ni watu wa nguvu. You are the reason why I keep coming back. Like, I need to share this with the Luck Mom family, and this is what I'm passionate about. So long as it is something inaweza save maisha, It can make this world a better place for everyone. Kitu yeyote inaweza leta smile kwa familia ya one family, two families, so long as we save a life. Our aim in this page is to make this world a better place for everyone. So I just want to thank you so much. Join our new page. Nitashinda nikipeana that link like every day so that tuone kama this is scammers watawezana na sisi. So remember, I don't have jobs in Qatar. I don't give people jobs in any Gulf country. I'm not an agent. My work is to create awareness na kusaidia wale wenye wako kwa shida na kuuza mchele. Only that. So thank you so much for tuning in. See you in the next.